Yes, wakati mwingine tena karibu sana hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Abu Ali na niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Tunazungumza soka, si tukiwa wawili, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuweka comment yako hapo na pia subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata update mbalimbali za kisoka. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok, JR Mtita TV. Chuma cha Mjerumani, habari za weekend?
Yeah, nashukuru Mungu, weekend ni nzuri. Yes, yeah.
Chuma cha Mjerumani bwana, moja kwa moja Dimitar Pantev anatambulishwa Simba Sports Club kama meneja. Maana sijaona pale kuandikwa kocha, kama meneja wa benchi la ufundi. Ni mwalimu wa aina gani? Maana anachukua nafasi ya Fadlu Davids aliyekuwa kocha wa Simba Sports Club.
Sasa unajua kuna mkanganyiko wa taarifa kwamba wao Simba hawajasema ni mbadala wa kocha Fadlu. Wao wamemtangaza kama manager. Lakini sijajua amezingatia nini. Inawezekana kwa sababu ya kukwepa tuhuma ambazo zipo kwamba ni kocha ambaye hana vigezo vya kuweza kusimama katika benchi la ufundi. Lakini kiuhalisia, ukiondoa mambo ya sifa, ni kocha ambaye anapenda soka la kisasa, ni kocha ambaye anapenda timu yake idominate game, ni kocha ambaye anapenda timu yake iwe na uwezo bora kuweza kushambulia na kutumia nafasi kwa asilimia kubwa. Ni kitu ambacho anachokipenda yeye. Na ukitaka kulithibitisha hilo, ukitazama katika mara ya kwanza anafanya kazi Kameruni, aliweza kutoa ubingwa, lakini pia Botswana ameweza kutoa ubingwa na Gaborone United na kuweza kuipa nafasi ya kuweza kushiriki michuano ya kimataifa Ligi ya Mabingwa hadi kuondoshwa na Simba katika mashindano hayo ya Ligi ya Mabingwa. So far, mbali na vigezo, ni kocha ambaye ni mzuri. Lakini tunapokuja katika kujikita kutazama vigezo, ni mahali ambako viongozi wanapaswa kuangalia. Je, huyu ni kocha ambaye tunamtaka? Ni kocha ambaye ana vigezo vya kuja kutusaidia kwa wakati sahihi? Sasa kama kocha ambaye anakuja hana vigezo kutusaidia kwa wakati sahihi, unakuja kuona kwamba uongozi wa Simba hapo umepuyanga. Tena vizuri tu. Na kupuyanga kwa sababu gani? Uongozi wa Simba kupitia mwenyekiti wa bodi uliweka wazi kwamba umepata CV za makocha zaidi ya 200. Sasa hivi ina maana katika kuchakata CV kweli uongozi kwenda kuangukia kwa kocha ambaye hana sifa ya kukaa kwenye benchi. Maana yake nini? Uongozi wa Simba haujatulia kama ndege inayoshuka airport. Lazima isheki. Maana yake kuna changamoto kubwa. Na hii inatoa majawabu kwa washabiki wa Simba kwamba wana uongozi wa aina gani? Je, uliotulia au wa kukurupuka? Lakini so far ni kocha mzuri ambaye kufanya kwake kazi ndani ya Simba kunategemeana na umoja wa viongozi na umoja wa wachezaji ili kuweza kufanikiwa. Lakini kwangu mimi siwezi nikamtuhumu kama ni kocha ambaye hafai kufundisha pitch, kufundisha. Manake kuna uwezo wa coach kufundisha, alafu kuna rekodi za coach. Unaelewa vizuri? Watu wengi wanavichanganya hivi vitu. Na ndio maana tunaona kumtuhumu kocha, mbona ametoka timu ndogo? Sikilizeni, acheni ushamba. Kocha ana uwezo wake general ambao unakwenda kupeleka output kiwanjani. Lakini kocha ana rekodi zake. Unaweza kumchukua Ibenge akakufelisha. Kwa nini? Ni kocha ambaye ana rekodi, lakini mwisho wa siku general performance kiwanjani ikawa iko mbovu. Inaweza ikatokea. Na kuna makocha wengine wa kawaida kabisa. Xabi Alonso anatoka Castilla, Real Madrid, si ndio? Bali Leverkusen anamwamini anakwenda kuwapa ubingwa, si ndio? Di Matteo katika kipindi cha mpito anakwenda kuipa Chelsea ubingwa wa Champions League, si ndio? Kwa hiyo tuache ushamba wa wachambuzi wengine. Ni mambo ya kihuni kabisa. Mchambuzi anakaa kwenye maiki anasema kocha kutoka Gaborone United ni kocha aendana na viwango vya Simba. Amekuja Benfica hapa na vikombe vyake, sikafeli. Unaelewa vizuri? Maana yake kuna performance ya uwanjani. Sawa, una rekodi ya kuchukua vikombe. Sawa, unakuja kutupa nini kiwanjani? Dhana hizo hapo, wachezaji hawa hapo nao bora. Kwa hiyo kwangu mimi Simba ninapowaona wamepuyanga pakubwa ni kwenda kumsainisha kocha alafu kudanganya umma ni manager. Haya, ukisema manager, Patrick Rweyemamu amefanya kazi gani? Aenda jikoni. Maana yake rasmi tuambiwe Patrick Rweyemamu ni mpishi. Unaelewa? Watu waambie kwamba Rweyemamu ni mpishi, kwamba umeneja sasa anachukua kocha ambaye ametoka Gaborone United au anachukua majukumu general kwamba huyu ni kocha na ni manager kama wenzetu.
Arne Slot ni kocha na ni manager. Pep Guardiola kina Amorim, si ndio? Ni makocha na ni manager. Maana yake nini? Ni coach na manager ambaye anasimamia vitu vyote overall. Kwamba leo ana mandate ya kusema sasa Chamou Karaboue kwa kosa hili na kukata mshahara. Mechi ya Simba hutocheza. Kwa kosa hili Rushine De Reuck ninakukata mshahara, mechi ya Simba na Yanga hutocheza. Mtakubali?
Ya manager.
Majukumu ya manager. Manager ndo majukumu yake hayo. Unajua katika soka la Tanzania kuna vitu umevileta. Ukiangalia katika utawala bora tumeleta masuala ya afisa habari, haya sina doubt nayo. Lakini tumeleta kwenye utawala bora, si ndio? Watu wanaoita ma CEO hawana sifa. Yaani CEO sawa, ukiangalia yeye chief executive hana kazi. Yaani CEO ni sekretari kwetu sisi. CEO katika soka la Tanzania kwenye vilabu ni sekretari kwa asilimia kubwa. Yeye anakuwa anapewa maelekezo baada ya kutoa maelekezo. Unaelewa vizuri? Maana yake unapokuwa CEO, yani wewe ndio overall, yani ukitoka ukurugenzi uko juu, majukumu yako ni wewe sasa. Unao uwezo kufukuza mtu, unao uwezo kusimamisha mtu. Sasa wewe si wewe manager, sawa. Leo kocha Tozi ambaye amekuja. Leo nasema sasa namsimamisha Mpanzu. Dabi iko tarehe ipo mwezi wa 12, mtamuelewa. Kwa Simba waache uhuni, yani very clear nawaambia, waache uhuni, wawaambie watu wamepuyanga. Ukisema huu ni manager, sawa. Mipaka yake ikoje, anafanyaje kazi? Roy Mamo anakwenda kufua nguo za wachezaji. Unaelewa vizuri? Yes, yani hapa yani kauli ya Magoli kwamba mwaka huu ni balaa, ni balaa Simba Day, ndio nishaanza kuiona balaa sasa. Hii ndio balaa yenyewe. Watu wanaanza kuvurugwa, kushindwa kuangalia wanaleta mtu mwenye sifa zipi. Wamemchukua Ahmed Ally kuwa afisa habari pale. Sina sifa za afisa habari. Si ndio? Haya, leo hii umemleta kocha ambaye hana sifa kusimama kwenye benchi la ufundi. Maana yake hana ithibati. Umeona balaa hilo? Yaani leseni yake haijahuishwa. Ni shida.
Oh, Ambokile, vitu gani vinaweza kumzuia kocha Dimitar ikiwa hana hiyo leseni?
Kuna leseni ambayo anatakiwa kuwa nayo ili asimame kwenye benchi. Si ndio? Na ndio maana hiki kitu kimewakumba hata nani hawa Dodoma. Wamepigwa adhabu zaidi ya milioni 15. Mambo ya kihuni kama haya. Wanaacha kulinda mambo ya msingi ngojera la kipuuzi. Mwisho wa siku kocha hana leseni. Sasa imani mko myajua hayo mambo. Maana moja kati ya vitu vitakavyomzuia kocha kutofanya kazi ni kukosa leseni. Ni kama hii ambayo kabisa imetoka kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari au watangazaji ambao walikuwa hawana leseni za uandishi wa habari wamekaa pembeni, wako wanasoma saizi huko. Waanza kusoma news moderation saizi. News writing. Kweli? Hii ni msiba.
Media ethics.
Kwa hiyo nini manake? Kuwa na ethics ni jambo la msingi. I mean, kuwa na leseni ni jambo la msingi. Maanake ukiwa na leseni utajua miiko yako ni ipi. Hapa nifanye nini? Sio, unaelewa vizuri? Kwa kocha bwana hana leseni yake haijahuishwa. Yeah. Kwa ni kweli.
Watu hatuweza kusimama kwenye touchline.
Anasimamaje una leseni? Anasimamaje pale?
Ile mechi na Gaborone ilikuwa vipi kwani?
Sasa nategemea kuna kitu kimoja. Inawezekana Gaborone nao wakaadhibiwa katika hili. Kwa sababu kafu mambo ni mdogo mdogo, wanakuja kukupa adhabu ambayo kuitegemea kama ulifanya kosa. Mimi naamini kuna adhabu ambayo ipo hapa. Unaelewa vizuri? Kwa ifike mahali kwamba watu wawe na umakini wa kufanya hizi kazi. Wasifanye kazi kwa mazoea. Je, tujue uongozi wa Simba akili zao zimechoka au ulikuwa na msongo wa mawazo? Na umetuambia umepokea CV zaidi ya 200. Unaelewa vizuri? Simba bado hujatulia. Yeah.
Inaweza kuathiri vipi kwenye michuano ya kimataifa sasa?
Kwa asilimia kubwa, kwa sababu ukiangalia Simba mpaka hivi sasa wachezaji wa Simba washapata mitaala kama mitano. Kila mmoja na mtaala wake. Wanapata vizuri? Una mtaala wa Fadu, una mtaala wa Matola, una mtaala wa Hemed Morocco, una mtaala wa huyu ambaye tunaambia ni manager, senior manager mkuu. Balaa hili. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo wachezaji inakwenda kuwaathiri kwa sababu kila kocha anayekuja anakuja kuangalia kitu chake. Unaelewa vizuri? Nikimpanga huyu na huyu, na ndio maana leo unajua kuona katika mabadilishano ya makocha hapa kabla, si ndio? Unakuja kuona baada ya kuondoka kocha Fadu. Sawa, Nabi Kamara hajacheza. Soando kwa heli. Waipata vizuri? Unakuja kuona ni mabadilisho ya makocha namna ambavyo yalivyo yanakuja kuathiri kikosi. Kwa maana yake wanapaswa kutulia na kuweka mizigo ya maana makocha kubaki nao ili kuweza kufikia lengo. Lengo la klabu yoyote duniani sio kufika fainali afu umekosa ubingwa. Ni uchizi kusema hayo maneno.
Ambokile, kwa maana hiyo, kwa hiki ambacho kinachoendelea hivi sasa, kinachoongelewa, Matola ana nafasi kubwa sana ndani ya Simba Hususan katika mechi za kimataifa.
Of course hata za ndani, kama huna leseni unaenda kukaa pale. Kocha wa Singida Black Stars kipindi hicho alikuwa ni kocha anaitwa Patrick Aussems. Yaani wao wanamhesabu kama kocha mkuu, lakini TFF wanamhesabu kama kocha msaidizi. Kocha mkuu alikuwa Kitambi kama sio kosa, alikuwa nani? Makocha kwa kuna kocha alikuwa pale, alikuwa ni kocha mkuu.
Kila kitu kama Azam pia hiyo.
Yes. Walipata vizuri. Amekuja Bruno Ferri, wao wamemsajili kama kocha mkuu, si ndio? Yaani kama kocha msaidizi. Maajabu haya. Yusuf Dabo ndo kocha mkuu. Umeona mara hilo? Sasa haya mambo tufike mai tuondoke nayo. Tumeamua kuchagua professionalism, twende kwenye professionalism. Tuache ukanjanja. Yes.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.